Kazi zetu bwana zina changamoto sana katika vitu ambavyo sintokuja kuvisahau na sintokuja na vinanitia sana hemnye hemnye. Yaani kuna siku moja nilikuwa nimekaa mimi na mwanangu na blaza yangu tuseme, ana ni abili yangu muda mrefu sana. Sasa kuna siku alinipigia simu, yani wale wote yeye yupo kitu na mke wake, yani wote wawili, alafu wote mke wake ananiagiza vitu na mume wake nampeleka sehemu sehemu sehemu. Sasa kuna siku ilikuwa kama saa 12 hivi akanipigia simu blaza, nikaenda kumchukua pale, akanimchukua akaniambia, mdogo wangu bwana, leo mimi na mchepuko, umeona? Kwa hiyo kama na mchepuko, wewe vunga hapa, mimi naenda zangu kazini, ila naingia zangu, kuna mazingira ya shemeji yako akikuuliza mwambie jamaa kaondoka hivi juu.
Sawa, hebu twende taratibu. Unajua watu wanahitaji wakuelewe. Na unapokuwa unahadisia muangalie, yani mtu akuelewe.
Sawa.
Tupo live kupitia Home TV na mtazamaji wa Home TV anatamani aelewe kisa chako vizuri. Umesema kwamba huyo jamaa alikuwa ni mtu na mke wake.
Yeah, kitu na mke wake na ni abiria zangu.
Na wote wanakuagiza.
Wote wananiagiza, huyo anampeleka safari zake, huyu ananituma njoo uchukue vitu nipelekee hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo katika sasa siku hiyo, siku ambayo nilikwambia ndio brother alikuwa ameniagiza, ameniambia nimpeleke sehemu ya kufika mbele, akabidi anichane kwa mimi mwanaume mwenzake, bwana sikiliza ndugu yangu hapa vunga, mimi naenda kwa mchepuko. Na sasa sehemu ambako nilikompeleka hiyo loji nilikuwa nimempeleka, tumeenda pale nimemweka fresh, katulia. Baada ya masaa 3 mbele, yani na maana ile nimemfuata kama saa 11 hivi, saa 12, kama saa 1 hivi, shemeji naye ananiendea hewani. Bwana njoo, kuna kitu hapa mimi nataka nikuelekeze. Bwana hapa mimi hawakaondoka, lakini mimi mwenzako leo nina mazingira yangu, kuna mtu wangu katoka, yani huyu alikuwa mtu wake zamani tangia kipindi hiko wadogo, si unajua.
Ye bwana. Kwamba mchizi umeshampeleka na umeshamwacha masaa kama matatu, alafu mkewe naye anakuambia kwamba kuna sehemu anataka umpeleke, kwamba naye ana mchizi wake. Mtazamaji wa Home TV, nipo na Bwana Ngube hapa. Unajua story yake kama inachanganya fulani hivi, lakini inabidi uelewe. Yaani story yake ni tamu kiasi fulani.
Mwisho wa bodaboda wapi sasa?
Hatuwezi tukaacha, yani tumwache aongee na simu, lakini tutarudi tena kwake.
Kwa mwisho wa bodaboda
Hivi ulishawahi kufikiria kwamba mke na mume, yani kila mmoja anatoka kwa muda wake alafu anaenda kwa mchepuko wake?
stendi ya kule kwenda mjini au ya
E bwana, hii story ni kali sana. Sote kwa pamoja tuendelee kusubiria mkasa huu. Lakini pia nikukumbushe kupitia akaunti zangu mimi nafahamika kama Rich Nko, unaweza kunipata Instagram, lakini pia TikTok unanipata kwa jina hilo hilo.
Najua vifaa vya umeme
Kupitia namba zangu za WhatsApp ni 0758573506. Yes, tunaweza tukapeana michongo na mambo mengi kama yakawa yanaendelea.
na muogo iko hapo hapo mzee.
Hapa tupo na bodaboda, ni mwanzo mwisho. Home TV, usisahau kusubscribe. Bwana, hii story ya huyu mwamba anaitwa Ngube ni story moja amazing sana. Mimi mwenyewe natamani kuisikiliza. Hebu twende tuendelee. Mwanangu, baada ya mke sasa yule mke wake kukupigia simu. Nini kiliendelea mwanangu?
Yaani baada ya masaa 3 baada ya kumpeleka yule brother pale loji, yaani nikamwacha pale, baada ya masaa 3 nashangaa ananipigia simu ananiambia, "Wewe Ngube, njoo nyumbani mara moja." Sasa nikashtuka kidogo, unajua. Kwa nini kaniita shemeji? Hai hai hivi kuna dalili zozote au mchongo wote ameuelewa?
Hebu tulia kwanza. Kwa hiyo wewe alipokupigia simu alikupigia katika hali gani? Yani kwamba hadi wewe ukashtuka?
Yaani amenipigia katika hali fulani hivi kama ya hofu fulani hivi. Kumbe njoo mara moja nyumbani. Sasa kuna nini? Ikabidi niingie pale, ila nimeingia pale kwa hofu kubwa. Unajua tena na siri, hapo sasa ikija ikitokea kama kuna mtu ametuona pale, unajua brother muda wote anajua kama mimi ndio nimechomesha ule mchongo pale mpaka yuko kutwa. Maana ni sehemu yenyewe ilikuwa ni mbali kidogo na maeneo ya mazingira ya nyumbani, tulitoka kidogo. Umeona? Kwa hiyo sasa shemeji aliponipigia pale, mimi nikaenda pale, akaniambia hapa kuna kitu mimi nataka nikupange. Na zako hapo ameondoka. Sema sasa kuna mtu wangu mimi ametoka, kuna sehemu ametoka niko naye kitambo. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo mimi ananiita mimi niende.
Bwana, mwanamke huyo sasa.
Huyo ni mwanamke.
Mwanamke huyo.
Huyo ni mwanamke huyo. Umeona?
Tupe story mwanangu.
Baada ya kwenda pale nikabidi mimi nikubali kutokana na yeye. Akaniambia ila sasa hii ni siri. Ikija ikitokea tunajua kabisa wewe ndio umechomesha, maana sijawahi kumwambia kutokana na yeye ndio nakuamini, wewe ndio bodaboda yetu, ndio kila kitu. Kwa hiyo huwezi kunichomesha kitu chochote, na maana sijaenda mtu mwingine kutokana simuamini katika siri zangu.
Kwa hiyo bodaboda mna siri nyingi sana ambazo mnazifahamu.
Tunazo, hatuwezi kusema, tunazo sisi kama madokta, sisi kama madaktari, sisi kama madaktari.
Asante, asante.
Kwa hiyo sisi vitu vyetu sisi ni hivyo hivyo, vitu vyetu kwa siri siri. Daktari hawezi kukupasua hapa akakutajia matatizo yako. Sisi ndio sisi. Umeona bwana? Kwa sasa aliponiambia yule mtu wake ikabidi nimwambie basi sawa, mwambie jamani, mwambie Mpigie simu kama kuna sehemu yupo nini anipeleka. Akaniambia mimi hiyo sehemu ambayo amenielekeza naijua. Kwa hiyo subiri hapa mimi nijiandae chap tuondoke. Basi sawa, mimi nikaa nasikilizia pale, nimesikilizia. Sasa kitu ambacho kilinitisha na kitu ambacho kilinisababisha mpaka niingiwe na hofu kubwa.
Bwana kidogo bwana. Kwa hiyo yani ulitishika, yani hofu ikakujaa. Hebu tuambie ni kitu gani kilisababisha wewe ukatishika, ukaingia maji, ukaingia upepo?
Kilichonisababisha mpaka nimetishika sasa ni mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Nilipofika tu pale alipokuwa ameniambia bwana sehemu ambapo maana yake hajanitajia jina, ile sehemu mimi sijui, ile lodge mimi sijajua. Nilipokuwa nimeenda pale sijajua jina lake wewe inaitwaje. Yeye alinitajia jina bwana lodge fulani, mimi lodge fulani, basi kwa tu sijajua kama ndio ile ambayo ameenda brother. Unaona bwana? Sasa baada ya kusema kwamba nimpeleke ile sehemu, basi jamaa yake aliyopo ule wa zamani ikabidi nimpakie kwenye chombo. Tunafika sasa, cha kushangaza kitu kwa kimeshtuka tu, sehemu ambako tunaenda ndio pale pale ambapo nimempeleka brother na mwanamke mwingine.
Bwana mtazamaji wa Home TV, unasikia hiyo story? Endelea kutega sikio. Yaani hapa mwanzo mwisho tutahakikisha kwamba tunakupa kisa hichi. Ni kizuri na kinanoga. Mwanangu endelea bwana.
Umeona? Nikafika pale nikamwambia shemeji, vipi? Kuna nini hapa? Akaniambia hapa ndio kafikia mtu wangu ule wa kitambo ndo kafikia. Ikabidi nimuulize ulize, kakwambia kafikia hapa? Akasema eh. Sasa nikashtuka sasa. I say, akabidi apigiwe simu bwana, yeye mwambie aje chumba namba 5. Namba 5 kipindi hicho brother mimi nilikuwa nimempeleka yuko chumba namba 6. Sasa umeona ashumu hivyo vitu?
Bwana.
Yaani naona mke yupo hapa kaingia na mchepuko, mwanaume yupo hapa kaingia na mchepuko. Hicho ndio
Bwana, hiyo ni hatari. Hiyo kama mieleka tu, don't try at home.
hicho kitu sasa ndio ambacho sitokuja kukisahau katika harakati zangu za maisha yangu ya mimi ya bodaboda. Yaani ndugu zangu,
Bwana, mtazamaji wa Home TV, hiyo story tumeisikia, japo hatujui kwamba kitu gani kiliendelea.
ambacho kilichokuwa kimeendelea pale baada ya kuacha pale, mimi nilisikilizia tu kitakachotokea kitokee tu. Maana yake mimi nilivyokuwa ni shemeji amenilipa pale hela, nilivyokuwa nimeondoka nilishindwa hata kupiga simu kumwambia bwana brother kuna mazingira haya au shemeji kuna mazingira haya, niliacha kitu kitakapokuwa kutokea kitokee tu, maana mimi nilikuwa sina jinsi tena pale. Kutokana wale angekuwepo tofauti tofauti, ningesema bwana yeye yule mwanamke wa siku zile mbona yuko hapo hapo, ila wale ni kitu na mke wake na yule kaaga hivi, yule naye najua mume wake hayupo, kaenda hivi. Oh.
Kwa hiyo issue ni kwamba ulitega bomu alafu ukakaa kwa pembeni unasubiria lilipuke.
Nililiacha lilipuke kwanza nione nitasaidia nani.
Kwa hiyo bomu lililipuka au halikulipuka?
Na kwa bahati nzuri alijalipuka, na hisi Mungu alisaidia, kila mtu alitoka kwa muda wake. Kila mtu alitoka kwa muda wake, wale alitoka kwa muda wake na wale alitoka kwa muda wake. Kwa hiyo walikutana, alirudi. Baada ya kurudi tena kwa uzuri zaidi, wala kipindi anarudi hajanicheck kwenye simu, nilikutana naye tu, alinipigia tu kesho yake asubuhi akaniambia bwana mimi njoo unichukulie vitu vangu na hiki na hiki na hiki. Nilimuuliza tu umetoka saa ngapi pale? Akaniambia bwana nilitoka kama saa 3 saa 4. Basi iliishia hapo.
Mtazamaji wa Home TV, kwa majina yangu nafahamika kama Richard Nko au Kid of God. Yes, unaweza kunipata hivyo, lakini kupitia Instagram page yangu unaweza kunipata kwa jina la Rich Nko, TikTok unanipata hivyo hivyo. Bwana, Home TV tumekuandalia kipindi kipya kabisa kinakwenda kwa jina la Maisha Yetu. Maisha Yetu ni kipindi ambacho kimejaa fursa kibao, kipindi ambacho kina burudani nyingi. Na siku ya leo tunakwenda katika kipengele kinaitwa karaoke. Na tunaanzia kwa masela zetu hapa kama unavyoona. Hapa ni Bulula, eh? Hapa ni Bulula Kimalasuka. Na leo nitazungumza na wanangu wa boda boda. Nadhani mnajua wanangu wa boda boda. Sogea tu, sogea tuongee nao. Sasa wanangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, inasemekana kwamba nyinyi bodaboda mnafahamu siri nyingi sana. Inasemekana bodaboda mnafahamu siri nyingi sana. Sasa ngoja tuongee na bodaboda watuambie baadhi ya siri ambazo wao wanazijua zimeiandama jamii yetu. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa bwana, ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani kwanza, ujitambulishe kwa majina yako yote sita.
Naitwa Saleh Mohamed Unda. Jina la AKA kijiweni naitwa Njinju Galaxy Upepo Kimbunga. Hayo si ndo majina yetu hapa kwa ajili ya kazi zetu ndogo ndogo hizi ambazo tunazijipatia kipato.
Okay, umesikia ni Njinju, nini kimbunga hivyo hivyo, upepo imeisha. Sasa nipo na Mr. Njinju hapa, nataka tuambie hizo siri ambazo anazifahamu yeye kama bodaboda.
Kuna vitu gani ambavyo vinaendelea katika jamii yetu sisi binadamu wa kawaida ambao tunaishi nje ya dunia yao hatuvijui, lakini wao wanavijua. Bwana brother, naomba utuelekeze.
Hapo cha kuzungumza labda kwamba kuhusu siri za kazi zetu ni siri kutokana na mfumo wa maisha yetu sisi tunaoishi nao, japokuwa kuna baadhi ya matukio pia yanakuwaga yanatokea kuhusu masuala yetu ya kazi.
Yeah.
Ila ni changamoto tu kutokana na mifumo ya kiriski jinsi inavyokuwa inavyoenda. Umeona bwana, labda one time unakuta ndo kama hivyo. Sisi tuna watu wengi tu, one time unakuta bwana nipigie, napigia simu bwana, na mtu wangu bwana, nichukulie bwana, niletee sehemu fulani. Umeona bwana, kumbe mfanyakazi wa mtu fulani, mke wa mtu ukampeleka sehemu fulani, na pia unaweza pia mke wa mtu huyo huyo ukambakia katika pikipiki yako akatokea kukupenda hapo hapo.
Hivi ulishawahi kumbeba mwanamke kwenye pikipiki yako alafu mwisho wa siku mlipofika mwisho wa safari akakwambia hana hela?
Hao wengi sana. Wengi sana.
Okay, sawa. Kwa mfano sasa umemtoa mtu kilomita kadhaa umempeleka, ni mwanamke. Baada ya kumfikisha mwisho wa safari anakwambia bwana, mimi Mr. Upepo, mimi sina hela bwana. Yaani wewe unachukuaga hatua gani? Yani kwamba anapokuambia una na wewe ulitegemea kwamba anapokuja hapa unampakiza na unachukua hela yako.
Inakuwa tu na tunakuwaga tunaangalia tuna mawili kutokana kazi zipo mara mbili, shift zetu sisi zipo mbili, kuna usiku kuna mchana. Kwa hiyo sasa inategemea hiyo muda gani, kama labda mchana one time na mtu wenyewe unafahamiana naye basi sawa, kama tukuana kwa muda huo inabidi atengeneze deni ili tupate sisi, atengeneze deni ili aje kutulipa.
Yaani mfumo naotaka mimi unielekeze ni kwamba hajakuambia kwamba mimi unanipeleka bure. Yaani amekushtukiza tu pap, bwana, mimi sina hela.
Sina hela. Basi kama majukumu jinsi anavyosema ya kazi, unaweza ukaachana naye, kwa sababu unaweza pia ukafanya jambo la aina yoyote ikawa pia hatari kiupande wako, kuonekana labda kama vile unahitaji kumzuru au labda unahitaji kufanya nini, au unaweza kuonekana kibaka kutokana na sifa zetu pia ya pili pia katika maisha yetu sisi bodaboda.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji wa Home TV, mimi bado sijamalizana na hawa jamaa, ni kwamba nataka nikae hapa ili wote niweze kuongea nao. Kama unavyomuona huyu mshikaji hajaongea kabisa, anatamani aongee lakini anamtupia mpira mwenzie, ila anatamani aongee. Okay, umeingia sheli. Muonyeshe jamaa ameingia sheli huyu kidogo. Kwa hiyo ameingia sheli. Kwa hiyo naomba nizungumze na watu wa nyuma yake kwa sababu huyu jamaa yeye ameingia sheli. Okay, sawa. Bwana brother, mambo vipi?
Niambie. Kama kawaida.
Wewe ni bodaboda, ni mtu ambaye una riski sana maisha, unafanya kazi usiku na mchana, au ulali.
Yeah.
Usiku unapishana na watu wenye vyeo, unapishana na magari hapo kwenye mwendo mkali, unapishana na walevi na watu wa kila aina. Hebu unaweza ukazungumza kwamba ni changamoto gani ambazo unazipitia usiku?
Kwa kweli tunapitia changamoto ngumu sana, hata nyakati za usiku unakuta watu sometimes wamelewa na magari wamelewa. Yaani wewe unaweza ukawa uko sawa kwenye seti yako, unakuta mwenye gari akaja akakukumba. Unaweza kukuta mtu, unaweza ukadhania mtu yuko sawa, kumbe mwenzako kalewa au utaila usiku. Kwa hiyo tunapitia changamoto sana nyingi sana usiku sisi ni madereva wa pikipiki.